Wakala wa Misitu Tanzania TFS imetoa wito kwa wakazi wa mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Morogoro na mikoa mingine kutembelea vivutio vya utalii vilivyopo wilayani Kisarawe mkoani Pwani, ukiwepo msitu wa Kazimzumbwi ambao ndani yake kuna vivutio mbalimbali vya kipekee. Akizungumza kwenye tamasha la Kisarawe Ushoroba wilayani hapa, Mhifadhi Misitu wa wilaya ya Kisarawe Fredy Ndandika amesema moja ya maeneo yanayostahili kutembelewa na wananchi na wakafurahia ni msitu wa Kazimzumbwi uliopo wilayani humo.
Wilaya ya Kisarawe ina jumla ya misitu ya serikali kuu minne, lakini kati yake misitu miwili, msitu wa Pugu na msitu wa Kazimzumbwi, imeunganishwa kwa pamoja na msitu mmojawapo uliokuwepo wilaya ya Mkuranga unaojulikana kwa jina la Vikindu, na kwa ujumla wake ndio misitu uliozaa jina la Pugu Kazimzumbwi Nature Forest Reserve au ni hifadhi ya misitu ya mazingira asilia Pugu Kazimzumbwi. Msitu huu wa asili unapatikana wilaya ya Kisarawe na una vivutio vingi vya utalii ikolojia. Miongoni mwa vivutio vya utalii ni pamoja na hiking, kuna njia za watembea kwa miguu, lakini pia kuna mapango ya popo, lakini pia tuna maeneo ya pango la mzimu, tunaita mzimu wa Mavoga, ambao ndugu zetu Wazaramo wanatumia kwa ajili ya kuabudu na matambiko mbalimbali. Pia tuna bwawa la Minaki. Kwenye bwawa hili tuna shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya ikiwemo shughuli za kufanya canoeing, kayaking, lakini kwenye fukwe ya bwawa hilo watu huwa wanapenda kutumia kufanya shughuli zao za picnic, lakini kwa wale ambao wanapenda kufanya kutoa kupiga picha za pre-wedding huwa wanapenda kulitumia bwawa hilo. Mbali na vivutio hivyo, lakini pia kwenye msitu huu wa Pugu Kazimzumbwi tuna maeneo ya kupumzikia, tunaita kama ni campsite, ambao watalii wengi sana wanapenda kufika kwenye maeneo hayo kwa ajili ya kupumzika, aidha kwa kulala na vitu kama hivyo. Lakini tuna maeneo mengine vipo kwa ajili ya ukifika kwenye hilo eneo kuna uwezekano mkubwa wa kukutana na ndege aina mbalimbali, tunaita kama ni bird watching. Lakini kuna kilele cha Pugu tunaita kama ni Msoro Peak. Kwenye kilele hicho mtu akifika ana uwezo mkubwa wa kuona mji wa Dar es Salaam kwa ukaribu wake. Mbali na kuwa na vivutio vya utalii kwenye msitu huu wa Pugu Kazimzumbwi, lakini ni msitu pekee ambao ni tegemeo kubwa kwa jiji la Dar es Salaam, kwa sababu msitu huu upo lakini unaakti kama ni mapafu ya jiji la Dar es Salaam. Huwa unachuja hewa safi. Kwa hewa chafu yote inayozalishwa kutokana na shughuli mbalimbali za kijamii kwenye jiji la Dar es Salaam inachujwa kupitia kwenye msitu. Tupo kwenye shughuli ya tamasha la Kisarawe Ushoroba Festival. Tamasha hili ni tamasha la siku 3, limeandaliwa na wadau mbalimbali ikiongozwa na ofisi ya mkuu wa wilaya, na lengo kuu la tamasha hili ni kutangaza vivutio vyetu vya utalii vilivyokuwepo wilaya ya Kisarawe, lakini pia kuonyesha fursa za uwekezaji ndani ya wilaya ya Kisarawe. Na kasi ya utalii wilaya ya Kisarawe hususan kwenye msitu wa Pugu Kazimzumbwi inaongezeka kila siku. Mathalani kwa mwaka 2016-17 watalii ambao walikuwa wameingia ndani ya msitu wa Pugu Kazimzumbwi walikuwa 533, lakini kwa mwaka huu wa fedha 2020-21 mpaka kufikia mwezi wa pili jumla ya watalii 3533 tayari wameshaingia. Kwa hiyo tayari wananchi na wadau mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi wameshatambua thamani, umuhimu na vivutio vya utalii vilivyokuwepo ndani ya msitu huu. Lakini pia kupitia tamasha hili nitoe wito kwa Watanzania kama nilivyoeleza kwenye takwimu hizo, kwa mwaka huu wa fedha 2020-21 mpaka sasa tuna watalii hao 3533, lakini ukiangalia zaidi ya asilimia 70 ni watalii wa ndani. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wenzangu wajitokeze, kwa sababu tusipojali chetu hakuna mtu yeyote anaweza kuja kujali.